Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Alhamisi katika juma la 7 la Pasaka mwaka C wa Kanisa, inayotoka katika somo la Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Ujumbe wetu wa leo ukiwa ni tudumu katika umoja na tutembee pamoja kuendea utakatifu. Leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu wafiadini Martino, Marcelino na Petro. Mtakatifu Marcelino alikuwa padre wa Roma na Petro alikuwa Mkristo mlei mwenye karama ya kuponya pepo. Watakatifu hao walijitahidi sana kumtangaza Kristo kwa maneno na matendo yao. Hali hii iliwapelekea watawala wakati ule waliokuwa wanapinga imani ya Kikristo kutoa amri ya kukamatwa kwa watu hawa. Walikamatwa na kutupwa gerezani. Walipokuwa gerezani, waliendelea zaidi kusali kwa bidii na kuwafundisha wafungwa wenzao, hata kupelekea wengi wao kuongoka na kuwa Wakristo. Watakatifu hawa waliuawa kwa kukatwa vichwa chini ya amri ya Kaisari Dioklesiano mwaka 304. Watakatifu hawa walizikwa katika kaburi la Tiburtius. Kaisari Konstantino alijenga kanisa juu ya kaburi hilo kwa heshima ya watakatifu hawa na mama yake. Watakatifu hawa hutajwa pia katika sala ya kwanza ya Ekaristi. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Siku ile Yesu alisali akisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote pale nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, somo letu la Injili tulilokwisha kulisikia lamuonyesha Kristo akisali kwa ajili ya taifa la Mungu ili liweze kudumu katika umoja. Ndugu zangu, neno umoja katika sala ya Yesu limetumika kumaanisha kupatana, kuafikiana, kuelewana, kuwepo kwa ulingano katika nia, mawazo, maneno na matendo. Kristo aliomba umoja usiokuwa na mipaka, yaani umoja unaolenga kuwaleta watu wote chini ya mamlaka ya Mungu kupitia kwa Kristo, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 21. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya leo umoja umekuwa ni msamiati tu, kwani binadamu tumefikia hatua ya kujiona kuwa tumekamilika pasipo wenzetu, hivyo kupelekea sisi Wakristo kutokuona faida ya kukaa na wenzetu katika ushirika wa kiimani, yaani katika mambo ya muhusuyo Mungu. Kristo kupitia hii sala anatukumbusha zaidi faida na umuhimu wa kutembea pamoja kama Wakristo na kutufahamisha kuwa mafanikio yetu yote hasa yahusuyo maisha ya kiroho hutegemea zaidi umoja wetu. Tunapokaa pamoja katika kusali, sala zetu huzaa matunda, kwa maana Kristo mchungaji wetu huwapo katikati yetu, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 20. Hivyo yatufaa sisi kama wafuasi na kondoo wa mchungaji mmoja kurudi nyuma na kujitafakari. Inapaswa na ni lazima tuone thamani ya wenzetu na kutambua kuwa sala au jambo lolote jema linalofanywa katika umoja huzaa matunda. Ndiyo maana Mama Kanisa kupitia ujumbe wa sinodi anatutaka zaidi tutembee pamoja. Wapendwa, safari yetu ya kuelekea utakatifu ni ngumu sana. Hivyo yahitaji zaidi maisha ya kuchukuliana sisi kwa sisi, tukitambua kuwa tumwachapo umoja baina yetu twapunguza ufanisi wetu katika mambo yote. Kristo katika kufundisha amri kuu ya mapendo alitutaka zaidi tuonyeshe upendo wetu kwa Mungu pasipo kuwabagua wenzetu, kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 27. Hivyo umoja watudai zaidi maisha ya kupendana kimungu, kushirikiana katika mambo yote yaliyo mema, kudumu katika kuombeana, kutendeana kiutu, kuzishika na kuziishi daima amri za Mungu na za kanisa, na tuendelee kudumu katika kusaidiana bila kubaguana. Kristo mchungaji wetu mwema atuahidi kuwepo popote pale atakapokuwepo, yaani kuishi pamoja naye katika maisha ya utakatifu ambao ndio wito wetu wa kwanza. Basi niwarike kila mmoja wetu ajitafakari kama amekuwa chanzo cha kuendeleza au cha kuua umoja katika nafasi yoyote ile aliyo nayo, na kama umechangia kuua umoja, basi tuungame na kumrudia Mungu, kwani yeye ni mwenye huruma na utaka zaidi tumrudie. Lakini kama tumeuendeleza huo umoja, tuendelee hivyo hivyo. Kwa maombezi ya watakatifu tunaowakumbuka leo, tumwombe Mungu atujalie tuendeleze sura ya umoja na sala, ili nasi tuweze kumhubiri Kristo kwa watu wote na hatimaye tustahili kupokea tuzo yake ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Abel Nzobe wa Jimbo Katoliki la Geita, mwaka wa kwanza wa masomo ya taalimungu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.